Najua leo naondoka mpenzi wangu, ila kiukweli nakupenda sana.
Okay, sawa. Mimi natoka naenda kazini. Kaka Brighton yupo ndani. Make sure anapata chakula kwa wakati, sawa?
Sasa hivi nakuja. Haya.
Wewe unajua kabisa yule mzee ni mtata. Kama kazi yake haijamalizika kwa wakati, atatuletea miayusho hapa.
Oa John. Ni muda gani bajaji imekaa hapa? Wewe umekaa tu ufanye chochote. Si ndio? Nisipokuwepo kazi haifanyiki.
Sasa mimi ndugu yangu si nilikuwa nakusubiri wewe uje tupige show mwanangu. Wewe si ulienda tu hapo mara moja.
Halafu nina taarifa zako. Sijazipenda kabisa. John. Kuna mtu kaja, umemtongoza. Ni mtu mzima. Isitoshe, yule ni mteja John. Utaharibu kazi ndugu yangu. Huu ndio ugali wetu sisi. Unapotongoza wateja wakimbia, inakuwaje sasa?
Yaani ndugu yangu nilitegemea baada ya kupata hizo taarifa uje unisifie. Wewe unaonaje yule akiwa shemeji yako? Au jamaa umekaa kizamani zamani sana unajua wewe.
Nisikilize. Kama una misho za kutongozana na wanawake, fanya huko kwenye mizunguko yako. Hii ni sehemu ya kazi, heshimu sehemu ya kazi. Panatupa ugali hapa. Ukiharibu kazi hii John.
Kwa cha muhimu ndugu yangu, tuchukue mablashi hapo tupige show. Hayo mambo ya mimi kutongoza wewe hayahusiani kabisa. Wewe unaona kabisa yule ana vitu vyangu kabisa mwanangu, wewe tupige tu kazi hapa.
Okay, tujiandae tupige kazi, ila badilika ndugu yangu. Unachosha.
Boni vipi?
Poa tu ndugu yangu. Mbona huonekani kazini siku hizi? Una changamoto gani wewe?
Unajua nini kaka? Shemeji yako alipata matatizo kidogo. Mimba yake imeharibika. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika naye kidogo.
Sasa kaka, ani mpaka unapata changamoto kubwa kama hiyo afu unakaa kimya. Inamaanisha nini hiyo? Wewe mwanaume, sisi pia wanaume, lazima tushirikishane. Ili tujue tunakusaidia sehemu gani kaka.
Mimi naelewa kaka. Unajua unapopata changamoto kama ile, akili kidogo inakuwa inaenda resi sana. Kwa hiyo nilikuwa sijatulia kabisa. Lakini nafikiri Patrick anajua kila kitu ambacho kilitokea na kinachoendelea.
Mimi kuniambia chochote?
Vipi? Sijamkuta jamaa, ameelekea wapi?
Patrick alikuwa muda si mrefu hapa. Na tulikuwa tunafanya kazi hapa, naona akapata dharura. Katoka mara moja.
Poa ndugu yangu. Basi ngoja ni change nguo hapo. Nikome na hii kazi labda.
Sawa, utaendelea na kazi hiyo Patrick aliyoiacha hapa. Acha mimi niendelee na hii hapa.
Mna noma. Haya.
Patrick, mimi nimeshafika kwako tayari. Nakusubiri.
The pain of love, the pain of love, the pain of love, the pain of love. Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda sitaki mwingine. Chini ya jua ninakujua wewe, unavyong'ara kama nyota ya jaa, yajayo yanafurahisha mioyo yetu.
Asnati, unajua bado sijakuelewa unamaanisha nini kuja na mzigo hapa kwangu.
Yaani baada ya kunifungulia mlango niingie ndani, maana hapa amekusubiria muda sana hautokei. Unaanza kuniuliza maswali. Yaani kwamba haujui au?
Okay, sawa. Mimi bado sijamaliza kazi. Nimekuja hapa haraka haraka baada ya kupokea simu yako. Naomba uchukue hizi funguo. Utaingiza hilo begi humo ndani. Nadhani tutazungumza vizuri nikirudi.
Sawa. Uwe na kazi njema.
Okay. Asante.
Wewe. Wewe. Unafanya nini hapo?
Samahani kaka. Wangoja muda gani?
Wewe si nimekuambia uniandalie matunda?
Ndo namalizia kaka.
Siwezi kuendelea kusubiri. Baadaye.
Lakini kaka, si ulisema nikutengenezee?
Nilikwambia uniandalie matunda, lakini sasa hivi niko nje ya muda. Utaweka kwenye friji, sawa?
Sawa kaka.
Bye, baadaye.
The pain of love, the pain of love, the pain of love, the pain of love. Bora ungesema itakuwa hivi, ungeondoka. Nilikupa muda, nikakupa moyo, na wewe nilidhani takuwa wangu wa maisha, sikudhani yatakuwa haya. Oh, ni sababu gani hii mapenzi unaumia? Ni sababu gani hii mapenzi unaumia? Ah. Nakupenda penzi wangu wewe, nakupenda sitaki mwingine. Chini ya jua ninakujua wewe, unavyong'ara kama nyota ya jaa, yajayo yanafurahisha mioyo yetu.